Rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutusapoti sisi wizara yetu ya maji, hasa kutokana na mazingira sahihi na rafiki kwa wafanyakazi wetu, pamoja na uwepo wa taasisi hizi za mabonde kwa ajili ya kusimamia rasilimali zetu za maji, lakini kwa kutusaidia kutupatia fedha juu ya ujenzi wa mazingira sahihi kwa wafanyakazi wetu. Hii ina maana gani? Kwamba sasa hamna kisingizio na mazingira mazuri ya kufanya kazi, naomba mkafanye kazi na mazingira mazuri ya kufanya kazi. Tunachotaka kuona kwamba ujenzi wa ofisi hizi sio tena watu wakae ofisini wapige kiyoyozi. Hapana, ujenzi wa ofisi hizi wape morali wa kwenda kutambua rasilimali zetu za maji, uwepo wa vyanzo vya maji, kushirikisha wananchi na viongozi juu ya ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji. Kwa hiyo kubwa ambacho naelekeza, kwa maana mmezungumza mwishoni mwa mwezi huu naenda kukamilisha, hawa wahusika wote ambao wanaojenga mradi huu wakamilishe kwa wakati, lakini si tu kukamilisha mradi kwa kuwa mmesema mmefika mwezi wa 10 mwishoni, basi mlipue lipue. Hapana. Mmezungumza hii ni ofisi ndogo, haina udogo, hii ni ofisi ya kimkakati, muitumie vizuri ili kuhakikisha kwamba rasilimali za maji hasa katika ukanda huu awareness inakuwa kubwa sana. Iris, tunakuamini na ni moja ya watendaji wazuri na ni hazina katika wizara yetu ya maji. Shirikiana na viongozi hao utafanikiwa sana sana sana. Lakini kwa namna ya kipekee ni kupongeza Mheshimiwa mbunge sana, kaka yetu. Huu ni champion juu ya swala zima la ulindaji na utunzaji wa vyanzo vyetu vya. Pigieni makofi mengi sana. Umetupa ushauri mzuri kwa maslahi ya wananchi wetu. Nataka ni kuahidi yale yote ambayo umetushauri sisi kama wizara tumeyapokea na tutaenda kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Rasi, Mheshimiwa DC, niwapongeze sana sana. Sisi tunafarijika. Hatuwezi kusema wizara ya maji basi kwa kuwa waziri wa maji utafika kila sehemu, lakini tunafarijika kuona wenzetu mmekuwa wa karibu sana kwenye kusimamia na kufuatilia miradi yetu ya maji. Asante sana.